Hivi ndio watu hufungwa. Ile siku utaenda kuambia mtu akufunge, hivi ndio mnafungangwa. Na mkishafungwa hivi, ukiangalia kwa hiyo video wamefungwa na yani kifo tu ndio itawachanisha, kwa sababu mchanga imeshaekwa juu, yani mtaachanishwa na kifo. Hivyo ndio inamaanisha guys, eh? Kuwa makini kufanya vitu kama hizi juu wanawake wanafanya na hata baadhi ya wanaume wanafanya sana. Hizi ni vitu zinafanywa sana. Unafunga mtu alafu baadaye utakuja ku regret. Ukishaenda useme mfungwe hivyo, wewe unataka ufungwe, mfungwe we na mke wako, we na bwana yako, we na mpenzi wako, msije mkaachana. Hivi ndio mnafungangwa. Hakuna siku mtaachana, hakuna siku hata moja mtaachana. Hata mkiseparate, hauwezi ukapata mwanaume mwingine na huwezi ukapata mwanaume mwingine. Hivi ndio watu wanajifunganga. Na watu wengine wanaendanga tu wawili, mwanaume na mwanamke, wanaenda tu wakiwa wawili, wanasema wanataka kufungwa. Alafu mkikuja kwa upande huu mwingine wa ndoa, sio venye mnatarajianga. Ndoa iko na misukosuko na ndoa iko na milima na mabonde. Mnaweza mkaamua kuachana. Sasa hapo ndio kutakuwa na shida. Na wakati mtajifunga hivi, juu mmekuwa mumesha karibisha mizimu kwenyu, familia, watoto wako wote watakuwa affected. Kila mtu atakuwa na mashida za aina mingi, na hapo ndio mnazanga watoto wenda wazimu, watoto wako na ulemavu, watoto wako na shida za akili. Kwa sababu hiyo kitu lazima ita affect watoto wenyu kwa namna moja ama nyingine, unless Mungu tu ahurumie watoto wenyu. So before uende ufikirie kitu kama hii na kufanya vitu kama hizi, fikiria mara mbili. Kuna leo na kuna kesho. Wacha muishi kwa upendo ambao uko huru. Mkijisikia kuachana, muachane. Kusikuje kuwa na matatizo baadaye. Wakati penzi liko mpya, mnapendananga na mnapromisiana vitu nyingi sana. Sana, sana, sana. Lakini mkifika pale kwa ndoa, vitu zinaweza zikakuwa different. Ukatamani hata ni laiti ungejua huyo mwanaume ama ungejua huyo mwanamke. Guys, kama ulikuwa umekaa mahali na unafikiria kufanya kitu kama hii na kuomba, wacha kabisa. Wacha upendo ulio wa dhati, upendo ambao unatoka moyoni wako na wa mwenzako, utawale nyoyo zenyu. Uwa shape, huo upendo ni mtamu sana. Lakini si upendo ingine ya mnashikanishwa. Kuna watu wanaendanga sijui ni nchi gani, ama wanachukua tu kifuli wenyewe, wanafunga. Wanasema wamefungana. Ulimi na nguvu. Kuna watu wanakunywa damu, wanafanya covenant za damu. Tunakulania damu. Hiyo pia mnakuanga mmejifunga kwa namna moja ama nyingine. Hakuna mapenzi ya kufungana na hakuna kitu yote unafaa kufunga. Kila kitu inafaa kuwa huru. Mungu ajalie ndoa yenyu, ama kama misukosuko itakuja, muachane mkiwa huru. Guys, wacheni niwaambie, watu wengi wameachana lakini hawajaachana kispiritual juu ya zile vitu mulifanya wakati mulikuwa kwa relationship. Ni vizuri ukiachana na mtu. Mimi hapa kwa kuachana naekanga sana kwa sababu mnajua ndoa nyingi hazimekingi. Na mimi kama mwathiriwa wa divorce, ninajua inaweza ikakufika mahali ukatamani kutoka kwa hiyo ndoa. Na hapo kama mtakuwa mmekula vifungo, kama mtakuwa mmefanya vitu kama hizo, ama mtakuwa mmejifunga kwa namna moja ama nyingine, itakuwa ni ngumu sana. Na hata mkiachana, mnaweza mkaachana, mkakosa kuishi pamoja, lakini hakuna siku utakuja kuolewa ama kuoa. Hiyo ni maisha mbaya sana. So guys, tumche Mwenyezi Mungu na tuogope pia. Hii maisha kuna leo na kuna kesho. Mbarikiwe.